Ukisikia wanawake wanaweza, basi wanaweza kweli kweli. Kuna kazi nyingine jamii imetem kama ni kazi za kiume, kwa mfano kujenga, kunyoa na kazi nyingine ambazo unazifahamu wewe, lakini as we all know, wanawake sasa hivi wanaweza, tena wanaweza kweli kweli. Kwa hivyo leo nimemtembelea mrembo kweli kweli, anaitwa Chola kutoka hapa Sinza, Sinza Lion hapa njia ya Kijiweni, kama unaelekea Tandale hivi mitaa ya katikati hapa Sinza Lion. Nimekutana na kinyozi wa kike bana, nikasema Riki ndugu yangu, tufunge safari tuende tukapige naye story. So niko naye hapa, nataka tujue moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake, lakini watu wanaichukuliaje? Wateja anawapata? Je, wateja wana respond vile ambavyo yeye anataka wa respond au kuna namna fulani wanamdharau au wanamuunderrate hivi? Niko naye hapa, lakini niko na ndugu zangu Mtash Motors, wao wanapatikana Kachube Road Makumbusho kwa ajili ya gari yako kali, make sure unawacheki. Lakini pia niko na Webline Computers kuhakikisha story hii inakufikia barabara. Ni Dar es Salaam Tanzania guys. Hi Chola.
Hai, niko poa.
Uko poa? Hongera kwa kazi.
Asante.
Yo, kuna mtu mwingine anaweza akadhani labda hii inamtania au kuna kitu tumekiweka makusudi hapa. Hii kazi umeianza kwa muda gani?
Kwa muda mrefu kidogo.
Kama miaka mingapi?
Ni miaka mingi nilikuwa nanyoa lakini sio kwenye maofisi kama hivi. Nilikuwa nanyolea tu mtaani. Lakini hii ndo mara ya kwanza mimi kufungua ofisi.
Okay. Ofisi yako ina muda gani?
Haina muda mrefu sana, sasa hivi ni kama miezi 3.
Okay. Wakati naanza interview hapo nimesema hapa ni Sinza Lion. Nilikuwa sawa?
Ya, uko sawa.
Ni Lion. Okay. So natamani mtu yeyote ambaye anataka kuja kushuhudia mwenyewe kazi yako au na yeye apate huduma afike hapa. Nataka hii interview ikuletee wateja wengi, unajua. So niambie, watu wana respond vile ambavyo wana respond kwa babas wengine au kwako kidogo imekuwa tofauti kwa sababu wewe ni mwanamke?
Hii kidogo nizungumzie kwa sababu watu wengi wamekuwa ni waoga sana kunyolewa na mimi. Nimeamini kwa sababu ya jinsia yangu. Lakini wapo watu wanao appreciate kazi, wanakuja tunafanya kazi na wanakubali. Lakini changamoto zipo.
Okay.
Changamoto ambazo zipo ni kama kuniamini. Kuniamini inakuwa shida sana sababu mtu mpaka anakaa kwenye kiti. Yaani ninachokifanya kila kitu huwa anaangalia kwenye kioo kwamba naweza, anakuwa makini.
Anakuwa makini.
Mpaka anapokuwa namaliza kufanya kazi ndo anajua kwamba naweza.
Okay. Sorry, kwanza tuombe msamaha kwa mteja. Ndugu mteja, kwema.
Kwema.
Umependeza kabla hujamaliza kunyoa ndugu yangu.
Nishaanza kupendeza.
Naomba tukutumie kama mfano ndugu yangu. Kwa hiyo anakunyoa kidogo tunapiga interview. Iko sawa kwako?
Sana.
Thank you so much.
Asante.
So Chola, niambie. Umewanyoa wanaume, wanawake, watoto kwa wamama au wateja wako ni wa aina gani?
Mimi wateja wangu ni wa tofauti tofauti. Nimenyoa watoto, nimenyoa wababa na nimenyoa pia wanawake.
Okay. Na wengi wanazidi wapi?
Wababa ndo wanazidi zaidi kwa sababu ndo wengi wanapenda kunyoa na ndo style yao kunyoa.
Okay. Okay. Nikikuangalia wewe mwenyewe ni mashallah ndugu yangu. Vinguo unavovaa na nini mashallah. Ustadha si haba. Wao wakimaliza kunyoa wanainuka wanaondoka au kuna watu wengine wanataka ajenda ziendelee?
Hapana. Hapana, mimi nipo kazini. Yaani watu wote wanakuja hapa tunafanya tu kazi wanaondoka. Akipenda
Lakini Chola, unajua wanaume ni hulka yao hiyo. Yaani kusema dada nimekupenda, dada hivi, yaani si dhambi wao kutaka. Si dhambi. Ndio wanaume wao. Haijatokea hata mtu mmoja anakwambia Chola bana, mimi nataka niwe more than mteja.
Mimi sitaki kusema uongo jamani, hapana.
Hapana.
Watu wote wanakuja hapa tunafanya tu kazi.
Au unakuwaga kauzu?
Sema hapo kwenye ukauzi sijajua. Mimi hivi nilivyo ndivyo nilivyo.
Mimi nakuona kawaida.
Ndo nilivyo.
Okay. So niambie, wewe kuanza kujifunza kunyoa au kuanza kunyoa ilitokea tu from nowhere unajua, au ulikuwa unafanya labda kazi za scrub kwenye masaluni na nini ukajifunza huko? Ilikuwaje? Yaani ulijifunzia wapi kunyoa?
Mimi sijajifunza saluni wala sijawahi kufanya kazi saluni. Mimi nimejifunzia nyumbani tena nikiwa mdogo kabisa form 1. Nilikuwa nanyoa watu kwa kutumia kitana.
Okay.
Kwa hiyo watu wote wa pale nyumbani nilikuwa nawanyoa mimi, wanafunzi, na walikuwa wananilipa 500 tu.
Okay.
Na hii ilipelekea mpaka wababa wa pale, wazee wa kijijini kwetu, tulikuwa nawanyoa mimi mwenyewe. Babangu
Kijijini kwenu ambako ni wapi?
Morogoro, Morogoro, yani Morogoro huko Tungi.
Okay. Okay.
Hata baba yangu mwenyewe.
Anida kule Tunginida.
Yes, Nida kwa chini kule karibu na Mikonge.
Okay. Okay. Kwa udongo mwekundu kule.
Kumbe ushawahi kwenda eh?
Yeah.
Hata baba yangu hakuwahi kwenda saluni mpaka mimi nahama pale nyumbani. Nilikuwa nawanyoa familia yangu yote.
Okay. So ilitokea from nowhere, wewe unajua tu, yani ulijikuta unajua.
Ilitokea kwa sababu kaka yangu alikuwa ananyoa na yeye ndo alikuwa anatunyoa. Sasa ilifika muda alikuwa anatusumbua. Ikifika muda wa kunyoa anaenda kucheza mpira. Hivyo. Nikaona mimi nijifunze basi, nikajifunza, lakini sikuchukua muda, ni kawaida tu, jaribu jaribu mpaka nimekuwa mzoefu.
Okay. Kwa bei zako weza kunyoa zikoje? Maana ulipo hapa ni Sinza, alafu bei za Sinza tunajua kwenye kitu chochote ni changamfu. Haijalishi ni bei ya kawaida, lakini ukisikia Sinza tu mtu anajua hii bei kubwa hii. Bei zako za kunyoa zikoje?
Bei zangu mimi ni za kawaida. Mtoto mimi namnyoa shilingi 3,000, mkubwa namnyoa shilingi 5,000, akiweka na black na kwa shilingi 10,000.
Okay.
Bei za kawaida tu.
Okay. Na hapa saluni uko na nani?
Hapa saluni kuna kijana yupo lakini ametoka kwa muda. Kwa mimi nikiwa sipo yeye anakuwepo.
Okay. Okay.
Tunapeana zamu.
Okay. So hatuwezi kuwakuta wawili wote kwa muda.
Mnaweza mkatukuta pia wawili kama kuna wateja wengi namwambia na wahi, tunakuwa wote.
Na huduma ni kunyoa tu na kupaka hiyo black au kuna scrub na nini?
Huduma zetu hapa bado hazijakuwa kivile kwa sababu maeneo yenyewe si unayaona. Kwa hiyo hapa mimi ninanyoa tu na black, mtu akitaka kumuosha namuosha, scrub pia nafanya.
Okay. Haijawahi kukutokea labda msanii yuko location labda akataka kinyozi, mtu akakuconsider kwamba haya kuna msanii fulani anataka kinyozi location?
Hapana, hii haijawahi kutokea, lakini natamani pia kufanya kazi kama hizo sehemu zozote vile. Pia nafanya delivery, yani mtu akitaka popote pale.
Au unamfuata sehemu yoyote?
Yes.
Okay. Ni msanii gani ambaye unatamani sana, yani kwamba kichwa chake ukikiona kabisa unaona hii engo nikiikalisha hivi itapendeza sana?
Katika wasanii ambao mimi napenda kabisa, najua kabisa wanapenda kunyoa, Jux. Jux anapenda sana kunyoa na anapenda black ikae vizuri, achongwe vizuri, engo zikae. Na Ommy Dimpoz.
Okay.
Natamani sana kufanya kazi nao.
Ommy Dimpoz na Jux.
Yes.
Okay. Wasanii wengine ambao unatamani au ni hao wawili?
Natamani na wengi tu kwa sababu ni kazi yangu, siwezi kuchagua kwamba nifanye.
Naonaga kipindi kingine Diamond huwa ananyoa pia, Harmonize kuna style zao naonaga watu wanasema wanapendeza kunyoa, sijui ushaziona hizo?
Staili zipo nyingi za kunyoa. Kwa mtu ni yeye jinsi gani anataka kunyoa.
Okay.
Anaweza nielekeza pia na nikafanya vile anavyotaka.
So hii tunayomnyoa kaka hapa inaitwaje?
Hii bwana wanaita ngazi tatu wenyewe, lakini mimi majina kidogo hayo
Ngazi tatu. Majina hujashika.
sijayashika kwenye majina, ila mtu anavyonielekeza jinsi.
Okay. Inabidi tupate karatasi lile linakuwa na majina yake kabisa ya?
Sijajua kama ipo hii.
Ipo, ipo.
Okay. Basi nitaifuatilia.
Hii nafikiri hii kwa uzoefu wangu mdogo watu wanaonyoa.
Wanaita sijui lokati.
Mi najua hii inaitwa Duke.
Ndio.
Duke, unanyoa huku pembeni hapa juu unaacha nywele. Si ndio mnavyonyoa hivi? Hapa si unaacha nywele za kuchana? Inaitwa Duke.
Hapa na hizi nywele zinabaki. Huyu ananyoa humu tu.
Yeah, inaitwa Duke. Hii hapa inaitwa Duke. If I'm not mistaken.
Okay.
Kwa sababu mimi nasuka, you know guys. So hii inaitwa Duke if I'm not mistaken. Kwa sababu this is my favorite hair cut. So inaitwa Duke. Na nafikiri wanaume wengi huwa wanapendeza hii.
Na wengi wanakuja hapa mara nyingi ndo staili zao.
Oh yeah?
Yaani wachache sana na ni wanakuja kunyoa kipara zaidi ni wababa. Vijana wanakuja kama staili ni hivi.
Okay.
Wengi wananyoa hivi.
Okay. So niambie, umesema kufanya kazi na wasanii na nini, lakini pia tulizungumza kunyoa watoto wa kike. Inasemekana watoto wa kike kwa watoto wa kike huwa wanaleteana dharau sana. Sasa kwenye kazi yako kwanza kabisa watu hawakuamini kama mwenyewe unavyosema. Je, watoto wa kike hao uliowanyoa ilikuwaje story yao mpaka wanakaa kukubali kunyolewa na wewe?
Kwanza niseme kabisa, yani siku ya kwanza mimi kunyoa mtoto wa kike alikuwa ni rafiki yangu. Nilipata tabu sana. Niseme uongo, nilipata tabu mpaka namaliza kumnyoa, nilitumia muda mrefu. Kwa sababu kila ninachokifanya alikuwa anaona kama vile nakosea.
Okay. Unakosea. Wewe ndio ulimlazimisha anyoe?
Hapana, sikumlazimisha, ni yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini mwisho wa siku yeye sasa hivi ndo anaikubali kazi yangu. Na kila siku ananiambia, unafanya vizuri, unajitahidi, Mungu atakusimamia, utafungua ofisi kubwa zaidi, basi.
Na anakusupport.
Kaambia inshallah, Mwenyezi Mungu yupo.
Hawa majirani zako wao wanasemaje kuhusiana na wewe kuwa kinyozi wa kike mwenyewe? Wewe si ndo bosi hapa?
Yeah.
Bosi mwenyewe hapa. Wanasema nini maneno unayoyasikia sikia huko nje?
Yani majirani zangu kwanza kabisa nilivyofika hapa, nimeanza kufanya kazi hapa, walikuwa wananiambia kwanza wanashangaa, mtoto wa kike ananyoa, haiwezekani. Pale kuna kilinge cha bodaboda wanakaa wana discuss na wanakuja wananiambia, haiwezekani yule mwanamke ananyoa, yule atakuja kuwa maarufu sana. Yani ni lazima na watu watakuja kumfuata kufanya interview pale ofisini kwake.
Yeah, na tumekuja.
Na mmekuja kweli, nimesema Mungu ni mwema I say.
So hao wamekuwa wateja zako siku hizi au bado hawakuamini?
Watu hapo wote wananyoa hapa kwangu. Hapo nje kote hapo wananyoa hapa.
Na wana bei yao elekezi au na wenyewe bei zao kama zile?
Au bei ni hizi hizi. Si unajua tena na majirani tena.
Kwa kuna ka discount fulani kanafanyika.
Kwa hiyo akija hapa Chola, mimi sielewi bwana, hebu ninyoe, naambia basi fresh kaa. Siwezi kuwakazia kivo.
So hii kazi kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi? Kwa kuwa wewe ndo unaanza na unasema kuna namna wanakuandarate na nini, utakuwa unajua labda kwa vinyozi wenzako kwa kawaida kawaida huko sehemu nzuri center kama hii unaweza ukapata shilingi ngapi, lakini wewe kwa sababu wanakuchukulia namna fulani kuna ka rate kanapungua.
Hapa mimi kwa siku naweza kafunga 50,000 kama nikifanya kazi vizuri. Kama ni kawaida sana ni 40,000 kwa sababu mimi sina bado wateja. Wateja wangu ni wachache. Kwa hiyo anatokea mtu labda amepita hapa kaingia amemnyoa. Sina wateja yani kama vile kinyozi ambaye nafahamika eneo hili kwamba atanipigia simu upo ofisini nakuja, hamna. Mimi pia hapa eneo hili ni mgeni. Kwa hiyo sina watu wengi wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo watu wanaopita ndo mimi wateja wangu.
Okay. Kwa kikawaida kawaida kinyozi ambaye ana wateja na nini yuko eneo fulani ambalo linajulikana, pesa yake anaweza kuingiza shilingi ngapi kwa siku?
Kama ofisi yake iko vizuri, anaweza kaingiza hela nyingi tu. Siwezi kuizungumzia kwa sababu watu wana huduma nyingi. Mtu utakuta anaingia ofisini ananyoa, anaosha miguu, anafanya scrub, anafanya massage. Kwa hiyo bili yake inakuwa kidogo iko juu. Mteja mmoja anaweza kacha hata 100,000. Kwa hiyo ukiwa na wateja zaidi yao, unaweza ukafunga hata milioni kwa siku. Jinsi na wewe ofisi yako ilivyokuwa na huduma.
Okay. So watu wanakupata vipi mtandaoni, kwa maana ya Instagram labda, ili kama mtu anataka hair cut fresh kama hii hapa, mimi napenda Duke by the way, anakupata na anafika ofisini?
Mimi Instagram yangu natumia Chola, official Chola, lakini haijakuwa official kwa ajili ya business. Ni ya kwangu ya kawaida, lakini nitafungua pia, nitaibadilisha mimi. Itakuwa biashara.
Okay. So Chola Barber Shop, yeah? Itakuwa
Yani inaitwa, mimi naitwa official Chola Instagram.
yani ukiibadilisha itakuwa Chola Barber Shop.
Yes, itakuwa hivyo.
So watu watembelee huko.
Watembelee humo. Lakini sasa hivi wakitaka kunipata waje tu official Chola.
Okay. So watajie namba za simu tukusaidie promo ndugu yangu, upate wateja, namba za simu wateja wafike hapo.
Okay. Namba yangu ya simu ni 0655334611.
Hivi ukimwangalia mdada mrembo kweli kweli ambaye ni superstar ananyoa nywele zake, unatamani aje akae hapa na yeye umpe fresh hair cut, ni nani?
Jamani Kajala.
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 Unatamani Kajala ndo aje hapa.
Sana sana sana.
Ongea na Kajala. Kajala ni mtu wa maana kabisa, anaweza akakuita ukamfanyia hiyo huduma nyumbani kwake vizuri kabisa.
Yaani kweli natamani Kajala kumnyoa. Napenda jinsi anavyonyoa, kichwa chake kilivyo vizuri na anapendeza.
Okay.
Kwa na imani kuja kufanya naye kazi pia utafurahi.
Okay. Kajala peke yake au kuna mwingine?
Na wengine wengine tu kwa sababu siwezi,
Wataje hapa wanakusikia, unajua ndo nafasi Chola.
na wengine ambao wote, yani wote mastaa wote natamani kufanya nao kazi kwa sababu siwezi kuchagua mtu mmoja kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Nahitaji watu tofauti tofauti ambao nitafanya nao kazi. Kwa hiyo siwezi kusema labda Kajala peke yake ama nani.
Lakini Kajala mbele pale kabisa.
Kajala yupo. Yeah. Yeah.
Okay. Asante kwa muda wako. Nafikiri hii itawafikia Watanzania wengi na watarespond kile ambacho tunatamani wa respond.
Yeah, na mimi pia nitashukuru watakavyonipokea. Waje ofisini tufanye kazi. Siku nyingine tutakuja kumiliki ofisi ambayo tutafanya kila kitu, scrub, massage, sijui nini, yani vitu vyote, tutaosha miguu, tutafanya nini, kila kitu.
Exactly.
Kwa hiyo
Napenda spirit yako hiyo ya kazi. Trust me itakuwa. Na sisi tutakuwa hapa kukusupport ndugu yangu.
asante. Asante sana. Mungu awabariki, karibuni sana.
Thank you so much. Anyways, umemtazama Chola, tumepiga naye story na nini, lakini sasa nataka nikuache kidogo mtizame akiwa anapiga hizo kunyoa na nini, but usisahau nilikuwa na Webline Computers pamoja na ndugu zangu wanaitwa Mtash Motors. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my brother Ricky Kisalala San.